Mwaka jana tuliufunga mwaka kwa Penzi Jipya, ni moja kati ya ngoma ambayo of course imeenda afu imeenda tena. Sasa wananzengo wanasema kwamba bwana kama amebahatisha mwaka huu 2024 anakuja jikujaje?
Of course, mwaka 2024, I have a lot of things for you guys. Of course, nataka niwaonyeshe another side of me, sio tu kwenye mambo ya mapenzi. Unajua kwenye maisha watu wanapitia mambo mengi sana, ukitoa hata mapenzi, kuna mambo za sijui afya, kuna mambo za biashara, hustling, kuna enjoyment, kuna sijui religion, unajua dini. So nataka niwaonyeshe tu what I have kwenye hizo aspects zingine.
Okay.
Yeah, of course mziki naendelea, modeling bado naendelea.
Yeah.
And yes, I'm just excited kuwaonyesha what is here.
Haina noma. Na tunafahamu kwamba game kwa upande wa watoto wa kike of course ina changamoto nyingi sana. Mwaka jana kuna baadhi ya changamoto ambazo ulizizungumza kwa namna moja ama nyingine. 2024 tunafanyaje sasa ili hizo baadhi ya changamoto sasa tuweze kuondokana nazo, game iweze kutembea hivi?
I mean, hizi changamoto zipo, zilikuwepo tangu kabla hata niliingia, na I think hata mimi nikiamua kuacha bado atakuwepo. And so mimi niliongea tu ili kuwasaidia watu wengine. And unajua the fight bado inaendelea kwa ajili ya wanawake, na tunapambana, tunapambana. It's one day at a time.
Okay. Penzi Jipya design kama watu wanasema kwamba haiendi, yani imestaki kwenye viewers 5,000. Wanauliza shida ni nini ese?
Mimi sikuzingatia promo online. Nilikuwa nazingatia promo kwenye radio na kwenye TV. Na that is what I was looking at, kwa sababu naangalia sales sana sana. Though nataka kila kitu kiwe organic. Yani sitaki ni fake. Unajua kuna wasanii wengi sana wana fake. Yani nilikuwa na uwezo sana wa kusema okay, ngoja ninunue viewers laki viewers 10,000 or something like that. Kwa sababu by the way it's very cheap. Lakini nikasema no, yani ngoja kila kitu kiende organically. At the end of the day kila mtu anaanza somewhere, na mimi nimeanza where I am na nitaendelea pambana.
Okay. Hatuna mpango wa kununua ma viewers, si ndio?
Hamna kitu kama hicho.
Na kuna wasanii wananunua,
Yani mnachoona it's for that, eh?
na kuna wasanii ambao huwa wananunua viewers.
Mbona ni kitu cha kawaida sana. Sio wote, lakini kuna baadhi ya wasanii wananunua ili kuonekana kama oh, hii wimbo imeenda, lakini nataka watu waipende from the heart. Yes, on YouTube haijaenda, lakini ninavyoangalia views on Audiomack, kwa sababu nina dashboard yangu kabisa where naona views kila kitu, kwenye downloads, kwenye streams, hapo ndo imeenda sana, na nafurahi sana watu wakinipigia wananiambia, hey, nimekuona hapa leo. Hata jana watu walikuwa wananipigia, oh, upo Maisha Magic Bongo, like that. Yani nataka kila kitu kiwe real.
Okay. Na maendeleo design kama unayaona hivi.
Of course, yes. I mean, at the end of the day, huu ni wimbo wangu wa kwanza. Kwa hiyo huwezi ukategemea kwenye wimbo wako wa kwanza ndo itaenda boom, yani ndo utahit kama sijui Michael Jackson. Hata Michael Jackson alianza akiwa mtoto. So, mimi hii ni kitu ambacho naifanyia kazi, lakini nataka kila kitu kiwe real, kiwe organic na ipendwe na watu from the heart.
Okay.
My art, my talent ipendwe na watu from the heart, sio fake. Kwa sababu fake nitakuwa najidanganya mimi peke yangu.
Okay.
Yaani nitakuwa hata siwadanganyi nyie, nitakuwa najidanganya mimi myself.
Haina noma. Kuna wasanii ambao mpo level moja, mmetoka pamoja kwenye game na nini. Nani ambaye unahisi pengine kwa mwaka 2023 alikuwa inspire, ulipenda kile ambacho anafanya?
Mimi kila msanii ambaye nimewasikia last year ni watu ambao walikuwa na baadhi ya project. Yani walikuja ku boom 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 baada ya kama their seventh, eighth song hivi. So sijajua. Though of course na appreciate sana the work the other artists in this industry.
Kwa nini tumefunga comment kule Instagram?
Nimefunga baadhi ya vitu, lakini kuna baadhi ya post bado zipo wazi. Instagram ime nani, it has that option. So it has the option, nimetumia hiyo option.
Ya kufunga ili watu
Yani kuna options ya kufunga likes, kuna option ya kufunga comments, kuna option ya kuwakataza watu kureshare. Kuna baadhi ya options. Sasa mimi waga na jaribu jaribu different things ili tu nione itakuwaje hapa, yani itaenda, yani watu, yani just to see how it will be.
Kwa nini wakataze watu yani wasi comment aliyekuwa unahitaji comment na nini ili uweze kujua kwamba huyu anasema nini ili nini nipunguze nini niongeze kwenye hii game?
Mimi nipo active sana kwenye social media, ndio maana unaona hata it's New Year's lakini tunafanya interview, and so na interact sana na fans wangu kwenye DMs, hata kwenye comments pia, lakini sio kwenye kila post, you get. Kuna zingine nimefunga ya kuna zingine nimeziacha wazi. I don't think it's a big deal, lakini kama ni kuinteract na kupata feedback, napata feedback tena sana na value sana feedback za watu kwa sababu naitumia kujirekebisha where naweza nikazi apply.
Haina noma, sisi tunashukuru kwa time yako sasa.
Thank you too, nawashukuru.
Haina noma.